God bless you. Leo nimekuja kwa ajili ya kupurify maisha yako, kutakasa maisha yako, na nitatumia maji. Wewe ambaye uko pale ulifungwa, ulitumiwa roho ya kukataliwa, spirit of rejection, ulitupiwa roho, maisha yako ikafungwa. Leo nataka nitangaze ya kwamba nitaombea maji. Jiandae na maji mahali huko, maana nikiombea haya maji, uoge na hiyo maji uso, maisha yako inafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Wengine mikono yako ilifungwa, we mtu alitumia uchawi akafunga mikono yako, unafanya kazi lakini maisha yako imefungwa. Nataka tufanye hivi, tufanye ibada na wewe, maana anga yako inaenda kufunguliwa. Wewe umetumia roho ya rejection, kukataliwa, kuonewa, kupuuzwa, kudharauliwa. Nataka leo tufanye ibada ya utakaso, ujifanyie ibada. Wewe ndiye kuhani wa maisha yako. Leo ninakutia nguvu katika anga yako na hautaona kile ulikuwa unaona tena. Pengine uko pale unaniambia, "Pastor, maisha yangu imekuwa ya kilio, maisha yangu imekuwa ya uchungu." Kamata maji yako na glass mahali popote upo, maana kama vile nitakavyoosha, kazi ya maji ni kuosha, ni kutakasa. Kama vile ninaosha hii hapo hivi, ni kuitakasa kwa ajili ya kuifanya tayari kwa ajili ya kuikula. Na wewe leo ukitumia maji uoshe mikono yako, itakuwa tayari kuguza pesa. Uoshe uso wako, hiyo roho ambayo imetumwa kinyume na wewe, hiyo roho inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kamata maji yako na glass. Baba, kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naombea hiyo maji ambayo dada ameshika. Bwana Bwana ya kujifanya utakaso. Chochote kilitumwa kinyume na wewe, anapooga, anapokunywa, anapoosha mikono, hiyo laana kisirani ifike mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Shika maji yako sasa, unaweza kunywa, unaweza osha vile ninaosha kwa Yesu Kristo. Imekuwa safi na wewe umekuwa safi tena. Nenda uolewe, nenda ujenge, nenda ufanikiwe, nenda ingia mahali ambapo haujawahi ingia tena kwa Yesu Kristo. Uko pale unaota ndoto mbaya, unaota ndoto ambazo hazieleweki, kimbia upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Ndoto zote nimeziweka pale. Unaota ukiwa shule, ndoto zote unaota na mashilingi, unaota ukilishwa kwa ndoto, unaota ukikimbizwa, kimbia pale, utakutana na hizo dream interpretation mahali pale. Jambo lingine ni kualike kwa ibada ya Thursday hii. Nimekwambia kwamba I am a deliverance minister na kazi yangu ni kukukomboa. Mbona ameleta hapa nifungue maisha yako? Sikia, hii Thursday tuko na ibada ya kufungua vifuli za kishetani. Wewe ambaye ulifungwa na kifuli na ikatupwa na funguo zikatenganishwa, ishara ya kwamba umefungwa. Tutakuwa na hiyo ibada ya kufungua vifuli siku ya Thursday hii tarehe 27. Usikose kwa hiyo ibada, don't miss. Saa 2 usiku tutakuwa live TikTok. Make sure ya kwamba utakuwa pale na sisi. Kuja ukutane na nabii wa Mungu ambaye ametiwa mafuta kwa ajili ya kukomboa na kwa ajili ya kukufungua kwa jina la Yesu Kristo. Guza hiyo share button, guza hiyo follow button, na Mungu wa mbinguni atakubariki. In Jesus' name I pray. Amen.